Tumepitisha tena majina ya wagombea ubunge wa majimbo matatu: jimbo la Ukonga, jimbo la Korogwe, Korogwe Vijijini na jimbo la Monduli. Ukiondoa jimbo la Korogwe Vijijini, jimbo la Monduli na jimbo la Ukonga, palikuwa na wabunge ambao walichaguliwa kidemokrasia kabisa kuwakilisha vyama walivyokuwa wakiwakilisha. Wabunge hawa kwa kuguswa kwao wakaamua kuacha ubunge wao na kuhamia Chama cha Mapinduzi. Hiki ni kitendo si kidogo, ni kitendo cha kishujaa. Ni kitendo cha kishujaa kwa sababu wamesacrifice. Lakini ieleweke, wapo watu ambao wako kwenye vyama vingine walienda huko kwa sababu ya figisu na fitina ambazo walifaniziwa walipokuwa CCM. Wameenda kule wamekutana na figisu na fitina nyingi zaidi kuliko walizofaniziwa huko, na wakakuta huku tumejirekebisha, kwa sababu kazi ya Chama cha Mapinduzi ni kujisahihisha. Lakini hata kwenye maandiko wanasema, njooni kwangu wote msumbuao na mizigo, nitawapumzisha. Kwa hiyo wanaopata mizigo huko waje CCM tuwapumzishe na mizigo yao, kwa sababu mizigo imewalemewa kuwa sasa tuwaache tu waje huku wapumzike, ambapo ni mahali pa kupumzisha mizigo yao ya mateso waliokuwa wanaipata katika vyama vingine. Lakini nafikiri pia kwenye maandiko, nafikiri hayo ndiyo na yao yafahamu. Nafikiri ni Mathayo sura ya 7, nafikiri sura ya 7 mstari wa 7. Napo panazungumza, ombeni mtapewa, tafuteni mtapata, pigeni hodi mtafunguliwa. Sasa wamepiga hodi CCM, tumewafungulia.